Viongozi wa upinzani wametaka serikali kufanya uchunguzi wa ajali ya ndege iliyoangamiza mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla na maafisa wengine 9 mnamo Alhamisi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na kutoa ripoti haraka iwezekanavyo. Mwanahabari wetu David Muthoka ana taarifa hiyo kwa kina.
Ijumaa asubuhi, kinara wa ODM Raila Odinga, mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka, kiongozi wa NARC Martha Karua na viongozi wengine wa upinzani waliwasili nyumbani kwake Jenerali Francis Ogolla jijini Nairobi kuifariji familia yake baada ya Jenerali Ogolla na maafisa wengine 9 kuangamia kwenye ajali ya helikopta Alhamisi mchana kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet. Viongozi hao wa Azimio walipokelewa na mkewe Jenerali Francis Ogolla, Aileen Ogolla, na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit kabla ya kupata fursa ya kutoa risala zao za rambirambi kwa familia ya Jenerali Ogolla. Walipoondoka, viongozi hao walitoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina kubaini ni vipi helikopta iliyokuwa imebeba Jenerali Ogolla na wenzake ilianguka na kulipuka.
Yesterday's unfortunate accident needs expeditious investigations. This will not only help ease the already tense and anxious feelings of Kenyans, but it will put an end to any speculation.
Viongozi hao wametaka uchunguzi huo ukamilishwe kwa haraka na kuomba serikali ielezee Wakenya kinaga ubaga ni kipi kilichotukia Elgeyo Marakwet.
Tangu tupate uhuru, huyu ndio mkuu wa majeshi wa kwanza kufa akiwa ofisini, akiwa kazini, na kwa hali ambayo haikueleweka. Na ndio sababu tumesema Wakenya wanauliza mbona Jenerali Ogolla awe wa kwanza.
Upinzani vilevile umetaka jeshi ambayo maafisa wake kwa sasa wanaongoza uchunguzi huo kuchunguza pia sababu ya ongezeko la ajali za ndege zinazobeba wanajeshi.
Kuna ndege ya kijeshi imeanguka hapa Kajiado juzi, kuna nyingine kule Garissa, kuna nyingine hapa Elgeyo Marakwet, Pokot. So uchunguzi ufanywe tujue labda tuko na ndege ambazo zimekuwa nzee sana na labda usalama wa wanajeshi wetu na pia wakuu serikalini hauko sawa.
Aidha, Azimio imetaka serikali kuambia Wakenya iwapo vifo vya Jenerali Ogolla na maafisa wengine 9 vingezuilika.
The questions Kenyans are asking, in conclusion, is whether it is routine for the Chief of Defense Forces to go and inspect construction of classrooms. Was this a plan hatched within the military, or was it a directive?
Ogolla aliyekuwa jenerali wa nyota 4 atapewa taadhima za mwisho na jeshi Jumamosi kwenye hafla itakayojumuisha kufyatua mizinga 19 hewani, heshima ambayo ndiyo kubwa zaidi kwa mwanajeshi aliyeaga, ibada ya kanisa na gwaride la heshima. Hafla hiyo itafanyika katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex kabla ya mazishi ya Jenerali Ogolla nyumbani kwake Siaya siku ya Jumapili. Kifo chake Jenerali Francis Ogolla na maafisa wengine 9 kimezidi kuibua maswali chungu nzima, ikizingatiwa kuwa Ogolla ndiye jenerali wa kwanza nchini kuwahi kupoteza maisha yake akiwa ofisini. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Naam, na bila shaka KTN News.